Na this round tumeshawajua. Tunawangojea Sabasaba. Sabasaba tuko na nyinyi. Itakuwa tutakuwa tunaenda tu nini State House. Itakuwa ukiona goons choma. Utakuwa ukiona goon choma. Hakuna mambo mengine tutakuwa tukiongelea. Ukiona goon choma. Kumbafu hizo goons.
Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukuongoza, kukupigania kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, kama huja like video hakikisha kwamba ume like, na kama huja subscribe kwa hii channel ensure that ume subscribe, na kila habari ambazo tutakuwa tunazipata kwenye studio zetu tutakuwa tunakupasha kwa muda unaostahili. Mtazamaji wangu, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale kwenye bunge la wananchi. Unaona mtazamaji wangu, Gen Z wameweza kuwaka moto. Gen Z wameweza kurusha bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Nataka nikuwekee video, na kabla sijakuwekea nimesema kwamba kama huja like video ensure that ume like, na kama huja subscribe kwa hii channel ensure that ume subscribe, ili ile habari ambayo itakuwa ikifanyika hapa Kenya, nchini ya Kenya, tutakuwa tunawafahamisha kwa muda unaostahili. Hebu tazama.
Godha, Ruto ujue unazega. Na jana umeona Kenya ikutaki. Kenya umerealize Kenya si ya mamako. Gen Z tumeamua hata si watumalize term, tunamaliza after. Uende, uzege. Jana umejaribu, umetuma magunzi. Biashara za watu zimesimamishwa zote. Biashara za watu zimeporwa. Na bado watu wewe unajiita president. Ukadanganya watu kwa biashara zao utawalindia. Uliwalindia nini? Unaona mtu anatoka na 52 inch. Mtu anatoka na pan, biashara ya msee, viatu za mtu. Lakini bado Ruto uko kule Marekani unaongea tu venye unataka. Ukisema kazi inafanywa vizuri. Kazi gani? Mimi acha nikwambie Ruto, hiyo propaganda yako na ujinga yote yenye uko nayo utazega ukizeganga. Maandamano ya jana, Gen Z sio hao walienda kuiba wa Kenya. Wachaneni tuambie ukweli. Hakuna Mkenya yoyote mwenye anaitwa Gen Z alitokea akaenda kuguza kitu ya mtu. Gen Z tulikuwa parliament, tulikuwa barabara ya parliament, na wengine tulikuwa tumefungiwa barabara ya railways. Tulikuwa tumefungiwa kwa railways. Na wenye walikuwa wameenda kuiba pale Muthurwa, hao ni magoons. Hao walikuwa magoons. Pale hakuna mwenye alikuwa Gen Z. Pale ilikuwa magoons watu. Na magoons walikuwa wamelipwa. I have full evidence. Na sitadanganyana. I have the full evidence. Walikuwa wanajengwa dhao dhao. Brown dhao dhao. Na hiyo mambo ilikuwa inachezwa na Sakaja na Kimani Ichung'wah. Pale hivyo Kikuyu watu walijengwa ndio wachomwe, ndio kuonekana Gen Z ni wabaya. Kikuyu hivyo ndio kulifanyika. Na maGen Z walikuwa wanafanya hiyo tabia. MaGen Z walikuwa wanaandamana venye inafaa. Angalia pale hivyo Thika Road, maGen Z venye walikuwa wanaandamana. MaGen Z walikuwa wanaandamana vizuri. Lakini nakwambia Kimani Ichung'wah, wewe ni ng'ombe. Wewe ni ng'ombe mbaya sana. Wewe ndio unafanya hiyo tabia. Mkiona Sakaja na tumeshawajua. Tumeshawajua na watu wadanganyi. Tumeshawajua. Hiyo dhao wenye mlikuwa mnapatiana ati nini ziende kuchomwa. Na this round tumeshawajua. Tunawangojea Sabasaba. Sabasaba tuko na nyinyi. Itakuwa tutakuwa tunaenda tu nini State House. Itakuwa ukiona goons choma. Utakuwa ukiona goon choma. Hakuna mambo mengine tutakuwa tukiongelea. Ukiona goon choma. Kumbafu hizo goons. Because hao magoons ndio wako na hizo tabia. Akina Sakaja, mnaketi tu chini, mnachukua magoons, wewe ndio haribu biashara ya wazazi wetu. Wazazi wetu wametulea na hizo biashara. Simu za watu zimeshatupwa. Simu za watu unapata hiyo town unaenda saa hizi, utapata simu ndio zimekanyangiwa kama nini? Kama carpet. Hata nilikuwa naona ni kama unaenda kuuza hizo simu. Amwendi kuuza, ni kuzikanyangia. Juu mumelipo tu dhao. Dhao. Alafu tena mapolisi mnatumia bado au magoons kuiba. Mnaiba mnaziweka ndani ya nini? Ya gari zenyu Mariamu. Hizo ndio mlikuwa mnaweka ndani. Mnatuma hizo simu ziende ziibiwe. Mnaweka ndani ya magunia. Nyinyi mapolisi tuliwaona. Tulikuwa tunawaona na tukawapimia. Na tukawapimia. Tulikuwa tunawapimia tu. Endeleeni na hizo tabia. Nawaambia hatukuwavaa mangumi vizuri. Tutawavaa mangumi. Nia yetu ilikuwa kwenda State House. Nia yetu ilikuwa kwenda kuiba. Nia yetu ilikuwa kwenda kuiba hizo vitu zenye mnaenda kuchai. Mpaka mapolisi nimeona ni madingo. Mapolisi ni madingo walai. Kama ulikuwa Gen Z na unajua what ilikuwa yam yako ilikuwa imekupeleka. Au umepelekwa na shopping pale, at window shopping, uende uchai. Wewe imagine una chai busy ya msee. Ule msee leo amerauka, ana kitu yoyote kwa busy yake. Leo nimestuka sana. Leo nimestuka. Kupata biz zote zimefunikwa. Wase walichaiwa kwa biz zao. Na hiyo biz imagine ilikuwa imeandika mraia mgapi? Mraia ni wangapi walikuwa wameandikwa kwa hizo biz? Najua walikuwa wameandikwa. Unaweza pata kuna biz kaya hiyo ya mafon, kuna msee alikuwa ameajirika wase wawili kwa hizo mboka. Hizo mboka. Sasa hao ni wase wangapi wameenda nyumbani leo? Ni wase wangapi wameenda nyumbani? Na ndio nasema hata muuliwe zaidi. Venye leo mumeuliwa hapo koja. Kwa hiyo na hivyo hapo hivyo Quickmart. Najua ni mili nyingi zimelala huko ndani. More than 20 mili zenye zimelala hapo ndani. Zenye leo nimeona zikitolewa. Mili zenye zinatolewa pale hivyo Quickmart ni nyingi. Mili zenye zinatolewa Quickmart Na ninawaambia mzazi ya mtu asitokea kilia akisema ati Gen Z wangu alikuwa maandamano. Hakuwa maandamano. Huyo alikuwa goon. Mwenye atakuwa alikuwa anatolewa Quickmart, alikuwa goon. Alikuwa ni kuiba anaiba. Na Quickmart wamekufa wengi. Na hakuna haja tudanganyane. Quickmart wameuliwa 20 of them. Hata hizo ni mili zenye tumejua kiasi. Na ndio hata TV labda zilizimwa juu ya watu wenye walikuwa wanaiba. Hao wenye walikuwa wanacharge. Na Sakaja, wewe ndio umefanya watoto wa watu wameenda futi 6. Sakaja na Kimani Ichung'wah, nyinyi ndio mmefanya watoto wa watu wameenda futi 6. Na Sakaja ndakuambia wewe ni ng'ombe malaya. Sitakuogopa. Sakaja, sikuogopi. Mimi watoto wa watu naona unawatumia vibaya na dhao. Kuwalipa dhao. Wewe ndio wachai biashara za watu. Wewe ndio wachai biashara za watu. Na babu, you did a good work. Jana ulifanya good work babu. Kutokea tukakuona pale kwenda kupresent kitu yenye tulikuwa tunataka Babu Owino. Babu Owino ulienda kupresent kitu yenye tulikuwa tunataka. Tulishukuru sana Babu Owino kutuona kwa parliament ukienda kufanya kitu yenye tulikuwa tunataka. Tunasema Ruto is one term.
Yes.
Ruto is one term. Lazima azege. Na tutamnakuo. Huo msee hatutamnakuo. Hii street ameamua kuichafua venye anataka. Akidanganya raia atalinda biashara zao. Na babu niliona you stand with the people.
Alisimama na watu.
Ulisimama na watu babu. You realize hao watu ndio wenye kura. Hao ndio wanajua wenye wanapatiana kura ni nini. Si ng'ombe zenye zinakuja kwenda kuchukua magoons, uende wakaibe duka za watu. We babu ulijua meaning ya hiyo kitu. Na ninakuomba sana babu. Endelea na hiyo roho babu. Endelea na hiyo roho sana. Endelea, nasimama kama mwanaume. Na sitaogopa kukuongelea babu. Mimi kama Deno sitawahi kuogopa kukuongelea penye uko. Mimi nasema babu, endelea na hiyo njia. Na endelea na hiyo moyo. Wachana na hao wenye wanatuandikia magunsu wa ujinga. Ati magunsu wa kuja wanalipwa dhao, uende wachai duka za wenyewe. Lakini mimi naomba kwa wazazi wetu wenye wamepoteza vitu zao please. Waiga ya ujinga, iende iangalie hiyo vitu zenye zinaendelea hapo. Please, mimi nawabeg. Wazazi wetu wanalia sana town. Lakini nawaambia venye wanalia na kuna wenye wameanguka. Milio ya wazazi haitawahi potelea mbali. Haitawahi potelea mbali. Na itapotelea. Wazazi wetu watalianga bure. Na watu wataendelea kuanguka. Kama uliguza TV ya mtu na kuambia mimi nitakuroga. Nitakuroga. Nitakuroga mpaka ujue TV za wazazi wetu hautaweziguza hivyo. Na tunasema Ruto azege siku zote na tumnaku. Hata kwa tukimnaku azege kuzega. Azege baku kwenda yeye. Na ninaitwa Kagikuyu Godha tena 07 0798042504. Zega na tukuna kunasikia baku kwenda wewe.